Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena ili niweze kuwamegea yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kuna kitu ambacho kimeweza kunishangaza hapa, nikaona ni vizuri nikisogeze kuja kwa meza ya Kenyan Media ili mimi na wewe tukijadili tuone ni kipi ambacho kimeweza kujiri. Mtazamaji, muungano wa makanisa ambayo yako chini ya shirika la Anglican Church of Kenya wameweza kupiga wanasiasa wa Kenya Kwanza marufuku kutoka kutumia podium ama ukipenda pulpit la kanisa la Anglican Church of Kenya kupiga siasa, kujiuza kuelekea kwa wananchi waweze kuwapenda. In short, wameweza kukataa siasa katika makanisa yao. Wacha tuweze kurudi nyuma kidogo. Kuanzia mwaka 2021 22, kanisa la Anglican Church of Kenya wakiwa wanaongozwa naye Bishop Jackson Ole Sapit waliweza kutumia kanisa la Anglican ili kuweza kumpigia William Samoei Arap Ruto kampeni. Ukitaka kujua kile ambacho nakieleza, unaweza ukaenda kwenye page ya William Samoei Arap Ruto ya Facebook ili uweze kufuatilia video ambazo walikuwa wanaposti pale kipindi cha kampeni. Kanisa hili liliweza kutumia podium yao ili kuweza kumpigia William Ruto kampeni, wakisema kwamba for the first time wako na candidate ambaye atakuja kugombea kiti cha urais. Hivyo basi wakawaagiza Wakenya kuweza kumpigia kampeni. Sasa hivi wameweza kufukuza kampeni kutoka kwa kanisa lao. Pili, kipindi ambapo matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2000 yalikuwa yanatangazwa, upande wa Bomas of Kenya tulikuweko na kanisa la Anglican Church of Kenya ambao waliweza kumwombea William Ruto, licha kwamba walikuwa wanajua kwamba kuna makosa ambayo yaliweza kufanyika upande wa Bomas of Kenya kipindi cha kuhesabu kura za uraisi. I think picha zingine ndizo hizo unaona hapo, Jackson Ole Sapit akiwa anamwombea William Ruto kwa kuweza kuchaguliwa, licha kwamba Azimio waliweza kusema kwamba uchaguzi uliweza kudukuliwa. Sasa hivi huwezi ukaamini, hawa mapastors wa Anglican Church of Kenya wameweza kuelekea upande wa Nyanza, mahala ambapo wameweza kukutana kwenye mkutano na kuweza kuban politics kanisani. Kipindi cha kampeni waliweza kupea wanasiasa platform wakajiuza. Kulingana na jinsi ambavyo kituo cha Citizen TV wameweza kuripoti, taniruhusu nikusomee tukiwa tunaendelea kuzungumza. Wanasema hivi: The Anglican Church of Kenya ACK bishops from Nyanza have once more affirmed their opposition to politics in churches and funerals in the region. Kando na makanisa, wameweza kupiga marufuku siasa zisipigwe kwenye mazishi. The church leaders said funeral services or church functions are not political arenas and they shall not allow leaders to talk politics on such occasions. Ni kitu gani ambacho kimeweza kubadilika baada ya William Ruto kuweza kuingia mamlakani?
Kwa sababu wao ndio walikuwa wanampigia kampeni. Bwana Ruto ameingia mamlakani, miaka miwili imeweza kumalizika. Sasa hivi wameweza kubadilisha katiba ya Anglican Church of Kenya, wakiwa wanaambia wenzao kwamba wasije wakaruhusu siasa zipigwe ndani ya kanisa, aswa kule kwenye madhabahu ndio yanaitwa pulpit ama ukipenda podium. Mabishop hao ama ukipenda maaskofu hao waliweza kuongezea hivi: the bishops said giving to the church as a bait for political motive is immoral and must be discouraged at all cost. Hii mambo yamechemka. Kipindi cha kampeni, William Ruto alikuwa anabeba mikoba, bags, I think unaona hapo, akiwa amebeba mamilioni kuelekea kwa makanisa ya Anglican Church of Kenya, akiwa na wahanga ili waweze kumpigia kampeni. Sasa hivi hawa mapasta wanasema hivi, kupeana sadaka kuelekea kwa kanisa kusije kukatumiwa kama mtego kuwaruhusu wanasiasa wapige kampeni. Hawa mapasta walikuwa wanajua mtu ambaye walikuwa wanapigia kampeni. Na nielewa, hawa mapasta walikuwa wanajua mtu ambaye walikuwa wanapigia kampeni. Sasa hivi amekwisha ingia mamlakani, wanataka kubadilisha katiba, kipindi ambapo walikuwa wanamjua vizuri. Wakaendelea kusema hivi, they called on politicians to respect such lines of engagement since church leaders too do not interfere with their political event. Hey, speaking in Nyakach after prayer service, the church leaders pointed out that funeral should be left for mourners and grieving families, adding that it's distasteful for leaders to turn such into political rallies. In short, wameweza kuwafukuza kutoka kwa makanisa. Vile vile Anglican Church of Kenya wameweza kuwafukuza kutoka kutopiga siasa pale kwa mazishi. Unajua mpenzi mtazamaji, huwezi ukazoelesha mtoto mkate leo alafu kesho utarajie uweze kumpea mkate, yaani mawe, kuniradhi. Uweze ukazoelesha mtoto mkate leo alafu kesho utarajie kwamba utampea mawe. Kama umezoelesha mtoto wako mkate kila siku, lazima hata kama uchumi ni mbaya, ukielekea nyumbani uweze kuenda na kijikaratasi, hata kama ni mkate nusu. Makanisa haya ya Anglican Church of Kenya yaliweza kumzoelesha Rais William Ruto pamoja na viongozi wa Kenya Kwanza kwamba wanachukua mikoba ambayo iko na pesa ndani, wanafika pale wanapeana kama sadaka, wanatangaza idadi ama kiasi cha pesa ambazo wameweza kupeana, alafu wanaachiwa jukwaa la kanisa, wanapiga siasa. Ni kitu gani ambacho kimeweza kubadilika sasa hivi? Wananchi wanaambiwa kwamba makanisa yameweza kukataa siasa katika madhabahu ya Anglican Church of Kenya. Totally, mimi na wewe tunaweza tukakubaliana kwamba there is politics of betrayal. Kuna kitu ambacho kinaitwa politics of betrayal. Kuna usaliti ambao umeweza kutokea kati ya serikali pamoja na kati ya hawa maaskofu wa kanisa la Anglican Church of Kenya, mukipenda makanisa ya Kianglikana. Aidha, hawa maaskofu walikuwa wamepewa ahadi kwamba endapo Rais William Ruto ataibuka mshindi, atakuja kuwateua kuelekea kwa kazi mbalimbali serikalini.
Lakini serikali ya Bwana Ruto haijaweza kutimiza hilo na imeweza kuwabidi sasa maaskofu kuweza kutighten kamba, kukaza mishipi ili serikali iweze kufanya jinsi ambavyo wanaagiza. Unanielewa? Kwa sababu najua makanisa hapa nchini yalikuwa yameanza kutumiwa na wanasiasa kwamba ni mahala ambapo wanapiga siasa. Unakuta kwamba wiki nzima kiongozi amekuwa akitusi viongozi wengine hapa nchini, ikifika Sunday yuko kanisani, na kule kanisani ndipo mapasta wanamuombea, alafu wanampea jukwaa, anapiga siasa. Ni kitu gani ambacho kulingana na wewe kimeweza kubadilika? Kulingana na mimi nimeweza kukuambia kwamba there is politics of betrayal. Kuna usaliti ambao umeweza kutokea hapa. Waliweza kutumiwa wakapiga kampeni, hawajakuwa awarded. Juzi tuliweza kuona maaskofu wa Kikatoliki wakilia, wakimkazia kamba William Ruto, lakini mnamo siku ya Ijumaa jioni wale ambao walikuwa wanamkazia Bwana Ruto kamba tuliweza kuwaona State House. Je, yaweza ikawa kwamba hawa na hawa maaskofu wa Kikatoliki, yani wa Kianglikana kuniradhi, na wao wameweza kupiga marufuku siasa kutoka kwa kanisa lao ili waweze kuitwa State House? Kuna maoni ya Wakenya ambayo yameweza kutolewa hapa. Huyu anaitwa Franklin Orinde akasema hivi: "Finally they have realized that going to bed with the political classes does not change their behavior and that they end up hurting everyone including those whom they went to bed with." Huyo anasema hivyo. Maoni mengine ni kutoka kwake Eston Omondi akasema hivi: "During campaign fundraising in churches, he also politics because they are the one inviting them to church." Unajua huyu anasema kwamba kipindi cha kampeni hawa maaskofu ndio walikuwa wanaalika wanasiasa kuelekea kwa kanisa waweze kupiga kampeni. Mbona sasa hivi wanawakataa? Anyway, wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Hii leo tena nimeweza kurejea upande wa Kisumu Canal. Kuna yule mama Monica ambaye tuliweza kuitisha usaidizi muweze kumsaidia, na kwa kweli hapa nyuma ukiweza kuona, mnaona yale matunda ambayo mliweza kuyatoa. Kuna wale ambao waliweza kuchangia, tumeweza kumjengea ndio hii nyumba. Hata wewe siku ya leo ukijaribu kumuona unaona kwamba yuko na furaha. Ningependa kuweza kumpea muda ama dakika chache hivi aweze kuzungumza, angalau naye pia aweze kuwashukuru kwa ile kazi nzuri ambayo mliweza kuifanya. Mama Monica, karibu.
Asante sana Mr.
Kwa sauti.
Eagle 8.
Naam.
Mimi kwa majina naitwa Monica vile mliambiwa hapo nyuma. Leo naye nashukuru tena sana. Naweza ongea kwa nyumba, nikiingia naona nimeingia kwa boma. Asanteni sana wenye walinisaidia, tena wenye walitoa ama wenye walikuwa na hamu ya kutoa na hawakufikisha.
Kabisa.
Nimeshukuru tena sana.
Kabisa.
Nimeshukuru sahi hata na watoto wangu, nimefurahi tena sana. Mzidi kubarikiwa kila mtu mahali popote mpo. Asanteni sana.
Sawa sawa. So nikijaribu kukuuliza swali moja, ulisema kwamba kuna watoto wane. Kipindi ambapo sasa hivi umeweza kufunga shule, wamerudi nyumbani, na unajua wengine walikuwa kwenye shule ya bweni, yani boarding school. Sasa hivi unajua wameweza kurudi na wamepata nyumba ngeni. What are their reactions? Wao wanasemaje?
Ya kwanza waliniuliza, mama, umetoa pesa wapi? Niliwakalisha chini nikawaeleza. Juu hawakutarajia kitu kama hii kwa hii dakika ama muda wamekuwa shule. Sasa ilibidi niwaeleze tena, wako na furaha tena sana. Hawakutarajia kuwa na roho nzuri saa hii. Walikuwa tu na huzuni huzuni zile za mama, ikinyesha wananiuliza, mama, uko aje huko nyumbani? Saa hii naye at least hata wakirudi wamesema wanajua wameniacha kwa nyumba.
Asante. Asante tena zaidi wapenzi watazamaji, kwa sababu kando na yale ambayo huwa tunapashana kila siku, sasa hivi mnaweza mkaona kwamba umeweza kubadilisha community Na mumeweza kuleta furaha kwa Mama Monica hapa hivi. Niko na pasta naye ameweza kushuhudia yale ambayo yaliweza kutendeka, naye akahisi kwamba aje awaambie neno moja peke yake. Karibu pasta, na wewe uweze kuzungumza na watazamaji wa Kenyan Media.
Asante sana, asante sana mwenzangu. Ama kwa hakika nashukuru kabisa, maanake nimekuja nikashuhudia, nikaona vile mambo iko, imekuwa ni sawa kabisa. Jina langu ni Bishop Moses Akumu Nyakwar Ochieng. Ni kweli kabisa dada wetu Monica amejengewa nyumba nzuri. Natoa shukrani kwa wale wote ambao wametoa hela zao ili kwamba hii nyumba ikamilike. Mungu azidi kuwaongezea, na najua hata yale yote imebakia itamalizika vizuri katika jina la Yesu. Mungu awe nanyi daima. Shukrani.
Ninahisi kwamba mumeweza kupata ujumbe angalau sasa hivi nasi tumeweza kumaliza hii projekti, tunaweza tukatoka hapa upande wa Kisumu nasi tuweze kurejea mahala ambapo tunaishi. Shukrani tena zaidi kwa wale wote ambao waliweza kuchangia. Shukrani tena zaidi kwake Dr. T ambaye aliweza kutupea shelter. Aliweza kutupea hifadhi kwa zaidi ya wiki 3 ambayo tumeweza kukua hapa upande wa Kisumu, na tumeweza kuhakikisha kwamba nyumba hii imeweza kukamilika. Mwenyezi Mungu awabariki.